Wazazi na washikadau wa elimu katika kaunti ya Homa-Bay sasa wanaomba serikali kutilia maanani mchezo wa tae kwondo miongoni mwa wasichana kama mojawapo ya njia ya kujikinga kutokana na dhuluma dhidi ya wasichana, hali ambayo inazidi kuongezeka kila uchao katika kaunti hiyo.
Huku visa vya dhuluma kwa wasichana vikiendelea kuongezeka katika kaunti ya Homa-Bay, hasa maeneo ya mashinani, kuna haja ya kutafuta mbinu mbadala ya kukabiliana na janga hili. Hapa walimu na washikadau mbalimbali kwa ushirikiano na chama cha tae kwondo nchini wameanza mchakato ya mafunzo wa michezo huu ili kusaidia wasichana kujikinga endapo wataviziwa na waovu.
Children with self-defense and discipline, and especially the girl child. It helps the girl child in terms of maybe she has been kidnapped and now the rapist want to rape the girl, so the child can defend herself very well.
Playing tae kwondo because it teaches us Korea and learn how to fight, and tae kwondo is the best game ever.
I play tae kwondo. What I learned from tae kwondo is self-defense and exercise.
Visa vya dhulma dhidi ya wasichana vimeongezeka mno, swala ambalo kulingana na Wizara ya Afya kaunti ya Homa-Bay limechangia pakubwa mimba za utotoni.
Katika kaunti yetu ya Homa-Bay hatujaona support mzuri sana ya tae kwondo. Tunafikiria ni kwa vile bado tulikuwa na serikali haikuwa imeanza kufanya kazi vizuri, but tunawaomba waweze kutupatia hii support ndio tuweze kupata wachezaji wenye wanaweza tuwakilisha kwenye national team hata kwa hizo mchezo za nje.
Si tu kujikinga, wasichana hawa pia watapata fursa ya kukuza talanta zao na kushiriki katika mashindano mbalimbali.
This being a CBC examinable subject, it becomes easier for us when we spread this game at this level.
Kuanzisha upya kwa mchezo huu wa tae kwondo katika eneo hili itakuza talanta ya wanafunzi wengi ambayo kwa muda mrefu hawajapata nafasi ya kushiriki katika mchezo huu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa-Bay.